Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadharru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, shukurani zote zinamstahiki Allah jalla jalalu. Yeye ndiye aliyetuwezesha kwa kutuazima pumzi na kutujaalia fursa tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika majlisi hii. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah jalla jalalu. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafalu ma yurid wala yusalu amma yafalu. Mwenyezi Mungu hufanya yale anayoyataka na akifanya mambo haulizwi. Kwa hiyo kujaaliwa uhai na pumzi na fursa ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya lile analolitaka. Kwa hivyo wewe mwanadamu ukijiona umeweka mipango yako sawasawa, kisha ikawa kama ulivyopanga, jua kwamba Mwenyezi Mungu ameiafikisha mipango yake kuafikiana na mipango yake. Jua kwamba kwako wewe ni neema kubwa na unao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa aliyokujalia. Kwa hiyo sisi sote tumeneemeshwa na Allah na tunao wajibu wa kutamka kalimatu shukri, neno la shukurani, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kalimatu shukri haijasikika, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hiki ni kituo cha tiba, ni kituo cha tiba asilia, tiba mbadala, ambapo imezoeleka kuitwa tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na huduma inayotolewa hapa kituoni inawahusu watu wote pasina kujalisha dini zao. Uwe ni Mkristu, ukifika kituoni kwangu utapokelewa, utasikilizwa na utapewa huduma. Uwe ni mpagani usiokuwa na dini, ukifika kituoni utapokelewa, utasikilizwa na utapewa huduma. Hata wewe ni Muislamu, kwa sababu matibabu hayachagui dini.
Na huduma zetu zimegawanyika kwenda katika sehemu mbili. Kuna huduma za private, na private ni baina yako wewe na shekhe, mko wawili tu, anayafanyia uchunguzi mambo yako. Akishabaini kuwa tatizo lipo, anakupa ushauri nini cha kufanya. Huduma ya private. Na huduma ya private inachangiwa, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu bure. Jengo hili linalipiwa, redio inalipiwa, dawa zinaandaliwa kwa gharama. Kwa hiyo huduma ya private lazima uchangie. Lakini pia namba mbili, tunazo dua za majmuu, dua za pamoja. Nazo hizi hazichagui, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristu, uwe ni mpagani, unaruhusiwa kushiriki katika dua hizi za pamoja. Hizi ni dua za bure, na kama mnavyoona dawa tunagawa bure. Jana Ijumaa dawa zimetolewa bure, na leo Jumamosi kombe litatolewa bure, na kesho Jumapili asubuhi dua itasomwa bure. Dua hizi zinaitwa kuwa ni dua za majmuu, dua za pamoja za bure ambazo hufanyika kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni kama ya leo, na Jumapili asubuhi kama ya kesho. Mgawanyiko wa aina mbili wa huduma zetu zinazotolewa hapa kituoni. Na nipende tu kukujulisheni, kwa sasa tuko katika ofa maalum, na ofa hii ilianza mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, lakini pia tuko nayo ofa hii mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu. Kwa nini tumefanya ofa? Kwa sababu ni miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kipindi hiki cha ofa, matatizo huwa yanatofautiana. Mtu anaweza akaja amekataliwa na mumewe, au amekataliwa na mkewe, au kakataliwa na mchumba wake, anataka kumrudisha mume wake au mke wake au mchumba wake. Huwezi ukafikia kumrudisha tu, lazima tufanye uchunguzi. Mumeo kakukataa kwa sababu gani? Mkeo amekukataa kwa sababu zipi? Mchumba wako amekukataa kwa sababu gani? Tujue sababu zilizopelekea farka, kwa sababu mtu unaweza ukafukuzwa na mumeo au na mkeo au mchumba wako akakukataa, lakini kumbe sababu ni sihiru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka. Yani kumepita farka baina yako wewe na mumeo, au baina yako wewe na mkeo, au baina yako wewe na mchumba wako. Kumefanywa kitu kinachoitwa sihiru tafriqi, uchawi unaoleta farka. Lazima uchunguzi ufanyike ili tuweze kubaini hilo lipo. Kama lipo, hatuwezi tu kuanza kuchoma mishumaa dawa, kuchoma mayai yaliyoandikwa talasimu, kuandika talasimu na kuweka chumvi za mawe kwa ajili ya kurejesha mahusiano. Hatuwezi kuanza hivyo moja kwa moja. Lazima ufanyiwe visomo vya ibtalu sihri kwa ajili ya kubatilisha ule uchawi uliofanywa unaoitwa sihru tafriqi, uchawi unaoleta farka baina ya wanandoa, uchawi unaoleta farka baina ya mume na mke, uchawi unaoleta farka baina ya mtu na mchumba wake. Kwanza ule uchawi ubatilishwe. Ukishabatilishwa ule uchawi, ndio tunaanza sasa, tunachoma hiyo mishumaa dawa, au tunaandika talasimu maalum kwenye mayai, au tunaandika talasimu maalum kwenye karatasi, tunaweka chumvi za mawe Visomo vinafanyika kwa ajili ya kurudisha mahusiano, lakini ile sababu imekwisha ondoshwa. Na ndio maana tukasema katika kipindi hiki cha ofa, inategemea tatizo lako lina ugumu kiasi gani, lina uzito kiasi gani. Ndio tukasema kama tatizo lako ni zito sana, ndani ya hii miezi mitukufu unaweza ukaambiwa toa 100,000, kwa sababu tatizo lako ni gumu, kuna jambo ambalo lazima tuanzie, ndio pia turejeshe mahusiano. Lakini kuna mtu mwingine yeye ameachana na mumewe au na mkewe au na mchumba wake kwa sababu ya hasadi au kwa sababu ya vijicho au kwa sababu ya fitna imepita baina yake yeye, amepita maneno kidogo. Hii ni simple, kwa sababu tunayo njia nzuri ya kuondoa hasadi na vijicho ambayo ni nyepesi na ya kuvunja fitna. Huyu tukasema ndani ya hii miezi mitukufu tutamwambia lete shilingi 50,000 tu ili turejeshe mahusiano, na yatarejea biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuna mtu mwingine hamuelewielewi mumewe au mkewe au mchumba wake, alikuwa na mazoea ya kufurahi, kucheka, kumpa kauli nzuri, lakini kabadilika ghafla, hamchekei, hamfurahii, hampi maneno mazuri. Hii kesi ni ndogo tu. Ndani ya hii miezi mitukufu wewe utachajiwa 25,000 tu. Lakini kipindi hiki kifupi cha ofa kikiisha, tunarudi pale pale. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisisitiza, jitahidini sana kupata huduma za private ili mambo yenu yashughulikiwe kwa uzuri zaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye maradhi, tutaangalia uzito wa maradhi yake. Kwa mtu ambaye ana ugumu katika milango yake ya mali, labda pengine kuna vifungo, tutatazama. Mtu aliyeharibikiwa biashara, lakini pia mtu aliyeharibikiwa ahadi zake haziendi vizuri, amekuwa na shida katika milango yake ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana, utakuja utafungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kuna maswali tutakayokuhoji, majibu yako tutauanisha na maelezo walioeleza wataalamu kwa dalili 1, 2, 3, huyu mtu inawezekana akawa na tatizo hili. Kuna baadhi ya mambo ndugu zangu, nikuambieni, wewe mwenyewe yakikutokea hakuna haja hata ya kwenda kwa mganga ukapiga ramli. Yapo baadhi ya mambo, na ndio uzuri wa kituo hiki, tunapeana elimu. Kuna wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza ukajipigia ramli ukajua tatizo lilonalo au tatizo alilonalo mwenzio, unajua kabisa. Kwa mfano, kuna dalili zinazoitwa a'radhu allati fil manami, dalili ambazo zikikutokea usingizini, yawezekana umerogwa au yawezekana una miguso ya kishaitani au yawezekana watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho. Zinaitwa a'radhu almanamia, a'radhu almanamia, dalili za usingizini. Sasa kuna baadhi ya watu zinawatokea dalili hizi kuonyesha kwamba wamerogwa au wana miguso ya kishaitani au tayari wamehusudiwa au wamedhuriwa kwa macho, lakini kwa sababu hajui, yeye anakaa kimya tu, maskini ya Mungu, mpaka mambo yanaharibika. Wapo wanaopoteza maisha, wapo wanaodrop, wanakuwa asfala safilin, wanakuwa chini kuliko walio chini katika uchumi. Kumbe dalili zilianza kuwatokea mapema. Ni muhimu sana kila mmoja kufahamu dalili hizi. Lakini ziko dalili zinaitwa a'radhul yaqdhiya, zinaweza zikakutokea wewe ukiwa macho, ukiwa haujalala, sio mpaka huo umelala. Ikikutokea moja katika hizi dalili, imma yawezekana wewe umerogwa, na kama sio kurogwa, yawezekana una miguso ya kishaitani.
Na kama sio miguso ya kishaitani, inawezekana wewe umehusudiwa au umedhuriwa kwa macho. Kwa dalili hizi, wapo walioharibikiwa afya, wako walioharibikiwa uchumi, kuna wengine wameharibikiwa biashara, wako walioharibikiwa mahusiano, kuna wengine wameharibikiwa kazi, kuna wengine ahadi zao haziendi vizuri, wako wanaodharauliwa hawana thamani katika jamii, wapo waliochukiwa, lakini hawajui kwamba wana mambo katika miili yao, wana vifungo katika maisha yao. Sasa leo tutaanza na al-a'radhul manamia, dalili ambazo mtu akiziona wakati amelala ajue amerogwa. Na kama muda utatosha, tutakwenda pia tutaeleza a'radhul yaqadhiya, zile dalili ambazo zinaweza zikakutokea ukiwa macho. Dalili ya kwanza, ipo dalili inayoitwa al-araqu, au unaweza ukasema al-iriqu. Hii ni lugha ya kitaalamu. Al-iriqu au al-araqu ni kitu gani? Wa huwa an la yastati'a al-insanu an yanama illa ba'da muddatin tawila, ni mwanadamu kushindwa kulala isipokuwa baada ya muda mrefu ndio usingizi unapatikana. Yaani wewe unaweza ukawa umekaa unazungumza na wenzio nyakati za usiku, wakati unazungumza unasinzia mpaka unayumba hivi, unataka kuanguka hivi, unawaaga wenzio, jamani, mimi naona nina usingizi, wacha nikalale. Kile kitendo cha kuweka ubavu wako tu kitandani, usingizi unaruka. Utafanya mahesabu hapo ya kujumlisha na kutoa na kugawanya, usingizi hauji. Sasa dalili hii inaitwa al-araqu au al-iriqu, wa huwa an la yastati'a al-insanu an yanama illa ba'da muddatin tawila, mwanadamu ni kutokuweza kulala ila baada ya muda mrefu. Kuna mwingine anakuja kupata usingizi kubaila alfajri, kabla kidogo ya alfajiri ndio anasinzia. Kama ni Muislamu huwezi kwenda kuswali swalatul fajri, na kama wewe ni Mkristo kuna ile swala ya asubuhi walionayo wa Roma, huwezi kwenda. Kama ni mfanyakazi unajikuta unachelewa hata kwenda kazini. Ndio wakati ambao usingizi umepatikana. Na kama utajitahidi kunyanyuka ukiwa na usingizi, ofisini kwako utakuwa unasinzia. Katika biashara yako, kama ni genge, kama ni duka, unalala. Na kulala katika biashara si jambo zuri. Sasa jua kwamba wewe umerogwa. Imma yawezekana kuwa ni asihru tusabibu alfashla fil amali, uchawi unaokufanya wewe ufeli kazini, ufeli katika kazi. Ukishakuwa unalala asubuhi, utaenda kazini wewe, ni uchawi unaokufanya wewe ufeli katika kazi. Na ukilazimisha kwenda kazini utalala. Ukilala kazini unailaza kazi yako, unailaza biashara yako. Hizi ni dalili zinazoonyesha asihru tusabibu alfashla fil amali wal wadhifa, uchawi unaowafanya watu wafeli kikazi na kibiashara. Wapo watu wana tatizo hili, na ukizoea kukosa usingizi ikawa ndio tabia, ukawa ndio mwenendo wako, hii itakuja kukusababishia masun kulia, maumivu ya mwili mzima, utapata maradhi wewe. Lakini inaweza ikakusababishia kupata shinikizo la damu, inaweza ikakusababishia kupata presha, inaweza ikasababisha kufeli kiungo miongoni mwa viungo vya mwili wako, figo zinafeli, wakati mwingine hata ini linafeli. Usingizi ni kitu muhimu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waja'alna laila libasa, tumeufanya usingizi waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu kuwa ni starehe, kuwa ni pumziko.
Kitendo cha kulala kinaleta afya, kinaondosha maradhi. Sasa ukiwa na dalili hizi, basi wewe jihesabie kupatwa na maradhi yasiyopona na hatimaye inaweza kuwa ni sababu ya kusababisha kifo. Jihesabie kufeli kimaisha ukiwa na dalili hii, usidharau. Wapo watu ambao hawapati usingizi kabisa, na wengi wanaokuja private wanalalamikia hilo, Shekhe, mimi sipati usingizi. Na mara nyingi mimi huwa nawaandikia surati Yasin kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nikifika waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, huwa ninairudia mara saba kuiandika ile. Utampa mtu atakunywa kwa muda wa siku 7 na atapaka kwa muda wa siku 7 na atapata usingizi. Tatizo hilo iwe linasababishwa na uchawi, iwe linasababishwa na miguso ya kishaitani, mtu anapata usingizi na tatizo linamwondokea. Sasa wakati mwingine huduma hizi hatuwezi kuzipata kwenye majmuu, dua hizi za pamoja za bure. Lazima uje private, uonane na mimi, nikuulize maswali, nijue nini kinachosababisha ili niweze kukupatia tiba. Na private jamani ni rahisi, ni kufungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Uchunguzi ukishamalizika unapangiwa gharama za matibabu, na tuko katika miezi ya ofa. Kwa kuna sababu gani ufikwe na madhila na hali ya kuwa kimbilio lipo? Kwa ni kujitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza hiyo. Lakini dalili ya pili, kathratul istiqadhi billaili. Kathratul istiqadhi billaili ni kushtuka shtuka sana nyakati za usiku. Mtu akilala anatakiwa ashtuke mara moja au mara mbili. Akija kushtuka ile ya tatu, anaamka kwa ajili ya salatu subhi, salatu alfajiri, au anaamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Lakini ukishamuona mtu anashtuka mara 4, anashtuka mara 5, anashtuka mara 6, huyo hajalala huyo. Pia hili ni tatizo. Wewe yawezekana umerogwa au una miguso ya kishaitani au tayari watu wamekuhusudu, wamekudhuru kwa macho. Na inategemea umerogwa nini. Yawezekana umerogwa maradhi au shaitani amekuvaa kwa ajili ya kusababisha maradhi au hasadi pamoja na vijicho. Hii nayo usiridhike nayo, hii kushtuka shtuka mara kwa mara ni hatari sana. Na ndio maana hii leo tunaamua kufanya hizi operation na kuandaa dua kwa ajili ya tarehe 29. Kwa sababu kuna watu wengine ni mabakhili kweli kweli. Yeye kuja private attack, yana vizia hizi dua za bure hizi. Yaani kuna watu wengine bana ni mabakhili, na siku zote nimekuwa nikikuelezeni mali ya bakhili inaliwa na nani? Mali ya bakhili inaliwa na nani? Mbona msemi? Mnamjua mdudu? Kama ni maradhi, kifo ndio mdudu. Kama ni maisha, utadrop, utakuwa wa chini kuliko walio chini. Jishughulikie bwana, kidogo ulicho nacho, nenda kwa waliojaliwa na maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala wakusaidie. Kuna mambo mengine lazima usaidiwe. Hiyo ni dalili ya pili. Lakini dalili ya tatu inaitwa alkawabisu. Hii ni dalili ya tatu hii. Ndio maana kuna wakati mwingine mimi huwa nakuelezeni hakuna sababu ya kupiga ramli. Kuna baadhi ya mambo yakikutokea umelala, we mwenyewe inatosha kuwa umejipigia ramli. Kuna kitu kinachoitwa alkawabis. Alkawabisu ni nini? Wahia an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, nako ni mwanadamu wakati amelala kuona kuna dude linamkaba. Amelala anaona kuna dude linamkaba. Wa huwa yuridu an yastaghitha minhu fala yastati', na yeye anajitahidi kujiokoa lakini anakuwa hawezi. Kuna mtu mwingine amelala anaota amekaliwa, kila akiparangana usingizini hawezi, akijaribu kutaka kupiga kelele sauti haitoki, anakabwa. Na wakati mwingine aliye pembeni anamsikia yuwapiga kelele.
Kakabwa kweli kweli, dude linamfinya kweli kweli. Hii inaitwa alkawabis. Sasa wengine wanaita jinamizi. Huyu ni shaitani wa kijini, shaitani wa kichawi, anatumikisha uchawi katika mwili wako. Sasa wale wanaotokewa na jinamizi, utafeli kimaisha wewe, utafeli kiuchumi wewe, utafeli kimahusiano, utafeli kibiashara, utafeli kiahadi, utakuwa ni mtu mwenye kuchukiwa. Na huenda ukapata presha, huenda kongosho zikafeli, ukapatwa gonjwa la kisukari, figo zinaweza zikafeli, moyo unaweza ukapanuka ikikuijia mara kwa mara hii. Sasa kuna mtu mwingine kukueleza tu kwamba bwana, mimi kuna dude huwa linanikaba, moja kwa moja unajua matatizo yake yanasababishwa na nini. Ni muhimu sana kwenda kwa watu ambao dhawil maarifi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia maarifa ili waweze kukusaidia. Lakini dalili ya nne inayoonyesha kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishaitani au tayari umehusudiwa au umedhuriwa, al-ahlamul mufzia, ni kupata ndoto zinazotisha. Wapo wanaolala wakaota wanakimbizwa na joka, anakimbia kweli kweli, kila akitazama nyuma joka analiona linamfuata. Wakati mwingine lile joka linamfikia linamgonga. Na kwa wale waliogongwa na nyoka kwenye ndoto, tayari maadui zao wa kibinadamu au maadui zao wa kijini wamefanikiwa kuwaingizia sumu katika miili yao. Ukiota nyoka amekugonga, labda yule nyoka umkimbie umuache, jua kwamba kuna uadui unaokuijia kwa spidi, na ukifanya uzembe, iko siku ule uadui utakukamata. Kuota nyoka anakukimbiza na wewe unakimbia, lakini ukafanikiwa kumwacha, ni kwamba unaijiwa na uadui kwa spidi kubwa. Yawezekana ni adui wa kibinadamu mchawi, yawezekana ni shaitani wa kijini. Ndoto hizi ni hatari sana. Unashituka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi, uoga unakuwa mwingi na haupati tena usingizi mpaka asubuhi inachomoza. Kuna mwingine anaota anakimbizwa na mwanadamu mwenye silaha, kashika kisu au ameshika rungu au ana bunduki na anakimbia kweli kweli, lakini katika kule kukimbia kwake anajikwakwa, anaanguka. Hivyo hivyo anasimama, anaendelea kukimbia, anaanguka, anaendelea kukimbia, kwamba uadui umekwisha kufikia wewe, hata kama hajakuchoma kisu, hata kama hajakupiga rungu, hata kama hajakupiga risasi, kile kitendo cha kwamba wewe unakimbia, unaanguka, unasimama, unaanguka, utaanguka kimaisha wewe, utaanguka kimahusiano. Kila unapoanguka ukisimama vizuri kimaisha, una drop tena. Kila ukisimama una drop tena, na kimahusiano hivyo hivyo, na kibiashara hivyo hivyo. Mbaya zaidi, yule anayekukimbiza kwenye ndoto, ikitokea kakupiga lile rungu au kakuchoma kile kisu au imetokezea amekurenga risasi imekufikia, tayari adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi au sumu za kishaitani au hasadi imekufika wewe au vijicho vimekufika. Hii ni hatari sana, na ndio maana tunasema huna uwezo hizi dua za Ijumaa jioni na Jumamosi jioni kama ya leo na Jumapili asubuhi kama ya kesho, jitahidi basi uhudhurie hata kwenye hizo. Nini kitakachokusaidia wewe? Ni hatari sana. Kuna mtu alikushawahi kuota anakimbizwa na mbwa, na huyu alikuwa ni mwanamke huyu. Hiki ni kisa ambacho ni waki, kimetokea kweli. Yuko kwenye ndoto anaota anakimbizwa na mbwa, kila akigeuka nyuma anamuona yule mbwa, mpaka ikafikia yule mbwa amemkaribia.
Si unajua tena kisha kukaribia kageuka hivi kutaka kumzuia. Yule mbwa akamrarua kwenye tumbo lake la chini. Alivyoraruliwa tuna ndivyo ndoto ilivyo. Yule mama akashtuka kutoka usingizini. Anashtuka kutoka usingizini, tumbo linamuuma sana, na tayari ameingia kwenye siku zake, na hali ya kuwa tarehe zilikuwa hazijafika. Na huko nje akawa anamsikia dirishani mbwa anabweka kweli kweli. Yule mama ikawa anaingia kwenye siku zake mfululizo. Mwezi umepita yuko anaingia tu kwenye siku zake. Mwezi wa pili anaingia tu. Mwezi wa tatu ndio kushtuka kuja kunihadithia kisa hiki. Nikamwambia, wewe mama, huna haja ya kupigiwa ramli wewe. Huyo ulemuona kwenye ndoto huyo hakuwa mbwa huyo. Huyo alikuwa ni khadimu sihri, ni jini anayefanya kazi ya kutumikisha uchawi kwenye miili ya binadamu. Alitumwa kuja kuingiza uchawi katika mwili wako, na huo uchawi umekaa kwenye female reproduction system, kwenye huo muundo wa uzazi. Kuna baadhi ya homoni zimepungua, na homoni hizo zikipungua lazima mwanamke aingie bridi mfululizo. Zikizalishwa tu zile homoni ndizo zinazokwenda kukata damu. Kwa hiyo mchawi anaweza akakuroga wewe ukawa una upungufu wa homoni. Utakwenda hospitali watakwambia wewe una tatizo la hormone imbalance. Watakuchoma sindano, watakupa vidonge, tatizo liko pale pale, kwa sababu ni tatizo khawariqu lilada, ni tatizo lisilokuwa la kawaida. Mpaka uje kwetu bana. Yule mama nikamwandikia kombe maalumu kwa ajili ya ibtalu sihiri, kubatilisha uchawi, kwa ajili ya tardu shayatin, kufukuza miguso ya kishaitani. Lakini pia tukampa dawa yetu inayoitwa alwilada, ikiwa na maana ya uzazi. Ile inanywewa na uji wa mtama. Yule mama baada ya wiki moja ile damu ikakatika na ni mzima mpaka hivi leo. Lakini chanzo chake ni nini? Chanzo chake kaona kwenye ndoto. Sasa nikikwambia hebu nihadithie mambo yako, nihadithie, wewe usione uzito. Sisi tunachukua vitabu kama hivi, tunaoanisha, tunakupa jibu wewe, na inakuwa ni kweli. Lakini pia inawezekana ukiwa umelala, al-ahlamu al-mufuzia, ndoto zenye kuleta fadhaa, unaota unaporomoka kutoka sehemu ya juu unaanguka. Na ndoto hizi mara nyingi ukikaribia chini unashtuka, ndio huwa hivyo. Unajikuta wewe uko kitandani, mapigo ya moyo yanaenda kasi, jasho linakufumka. Maana ulikuwa unajua sana nadondoka kutoka gorofani sasa. Ulikuwa unajua hivyo. Lakini kumbe wewe uko kwenye ndoto. Unakaribia chini, wewe unashtuka, kumbe uko kitandani. Kuna mmoja alikushawahi kuota anadondoka kutoka gorofani, ile anakaribia chini anashtuka kutoka usingizini, kumbe anaanguka kutoka kitandani. Lakini yeye usingizini alikuwa anaona anaanguka kutoka gorofani. Yaani anashtuka anaanguka kutoka kwenye kitanda chake. Sasa mpaka ndoto kama hiyo wewe unafikiri ni ndoto tu? Ni kwamba umewezwa na wachawi, mashaitani wa kijini wamekuweza. Kwa ndoto hiyo ni ishara kwamba utaporomoka kiafya wewe, utaumwa. Sihrul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi. Kwa ndoto hiyo unaweza ukaporomoka kiuchumi. Kwa ndoto hiyo unaweza ukaporomoka kibiashara. Kwa ndoto hii unaweza ukaporomoka kimahusiano. Kwa ndoto hii unaweza ukaporomoka kwa cheo. Ulikuwa una cheo, unashushwa cheo. Haitaki ramli, ni ndoto tu hii. Ukishimueleza mtu kwamba mimi na ndoto hizi, tayari moja kwa moja anajua kwamba wewe una tatizo. Ikiwemo ndoto za kuota unaogelea baharini au ziwani au mtoni, au unazama baharini, unaibuka unazama, unaibuka unazama, au unakimbizwa na mamba ukiwa baharini, au ndoto za kuota ukiwa kwenye fukwe za bahari, au kuota unapaa hewani. Ni hatari sana, unapaa angani, hii ni hatari, ndoto kama hizi.
Hatari sana. Na wale wanaoota wanapaa wale. Zipo ndoto za kupaa nzuri, lakini nyingi mbaya. Yawezekana wewe tayari unatumikishwa kuanga bila kujua. Kwa sababu ukiota unapaa, kuna jini anayeitwa tayara. Tayara maana yake ni nini? Ndege. Kuna jini ana asili ya ndege. Shetani wa kijini akikuvaa yule, basi ndoto zako utakuwa unapaa naye, unakwenda kuanga wewe. Ndoto kama hizi zipo. Wakati mwingine kuna ndoto za kuota unafanya tendo la ndoa. Tena wakati mwingine unaweza ukamuota mtu unayeheshimiana naye. Na sisi waganga huwa tunaotwa sana. Sisi waganga. Hasa mtu akipanga, mwanamke akipanga anakwenda tu kesho, anakuja kesho tu. Anaweza akaota anafanya tendo na Sheikh Abu Jadal. Na haya huwa anatokea sana, kuja Sheikh, mimi nakuotaga sana wewe, nafanya na wewe. Na mimi naambia hiyo ndoto tu bwana. Jini mahaba wewe. Umeona? Yaani yule anayekutibu unamuota eti unafanya naye. Yaani yule shetani anakukomesha. Wewe umejifanya unaenda kwa huyo. Basi nakuja kwa sura ya huyo. Unaweza ukaota unafanya tendo la ndoa na baba yako mzazi, mama yako mzazi, kaka yako, dada yako, mtu unayefanya naye kazi. Na mara nyingi jini wa aina hii huwa anaitwa ashiki, ni jini mahaba anaitwa ashiki. Lakini ukiota na mtu ambaye humjui, huyu ni jini anaitwa Umu Mudam. Ukichanganya mara unamjua mara humjui, yawezekana una wanaume wawili wa kijini wewe ambao wanakuchangia. Sasa kuna matatizo mengine yanajulikana kupitia ndoto. Sasa kisha kuambia ana ndoto kama hizo, jua tu kwamba lazima kiuchumi atakwama, kibiashara atakwama, kimahusiano atakwama, kazi zake zitakuwa na matatizo, atakuwa ni mtu mwenye hasira hasira. Kama ni mwanamume atakosa nguvu za kiume, na kama ni mwanamke atakosa ladha ya tendo la ndoa, atapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Wakati mwingine uzazi wake unaweza ukawa na shida na mambo mengine chungu mzima. Hakuna sababu ya kumpigia ramli mtu kama yule kisha kuambia ana ndoto hizo. Mwingine anaota ni mjamzito, mwingine anaota anajifungua, mwingine anaota ananyonyesha, mwingine anaota analea mtoto. Hakuna sababu ya ramli. Mwenyezi Mungu bwana hawezi kukukataza jambo kisha akakunyima jambo la badala. Yaani akwambia wewe usipige ramli alafu asikupe elimu ya kujua kwamba huyu mtu ana tatizo gani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukifika ukaambiwa eleza, eleza, mimi kuna maswali nitakuhoji wewe, nitajua tatizo lako, kuliko mtu anakwenda kukudanganya. Na wapiga ramli wengi ni waongo. Anakudanganya. Ukimwambia kwenye hilo umekosea, anatafuta jingine, anakuambia ah, shekhe bado hujanipatia, anatafuta jingine, anakuambia. Yaani atakwenda na wewe mpaka hey, kweli hilo ni sawa. Sasa hapo si umedanganywa wewe? Hapo umedanganywa hapo. Kwa hiyo njoo jieleze kinaga ubaga, shekhe, mimi natokewa na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tutafunua vitabu kama hivi, tuna dalili hizi. Sasa hata leo hii wewe unaweza ukawa mganga ukizisoma hizi. Mtu akikwambia tu unajua ah, kumbe kitu fulani ah. Sasa labda uwe hujui dawa sasa, lakini kwa dalili hizi unajua mara moja. Kwa hiyo al-ahlamu al-mufzi'a. Jambo la nne ni kupata ndoto zinazotisha. Kuna mtu mmoja anaota anapigana, sawa, au anaota watu wamemzingira wanampiga, kisha wamemchana msamba, alafu anakuja mtu na rungu anataka kupiga mayai yale, na anaota amepigwa kweli mayai, alafu anashika hivi anashtuka, kumbe ni ndoto. Alafu akishashtuka kumbe ni ndoto, anaangalia, je, ipo hii? Anakuta iko, alafu anasema alhamdulillah. Mwingine anaota inakatwa, inakatwa, anashtuka kutoka usingizini, anahakikisha imekatwa kweli. Alafu anasema alhamdulillah, kumbe ilikuwa ni ndoto. Sasa wewe usiridhike ukasema ilikuwa ni ndoto tu. Lazima kutakuwa na tatizo kwenye male reproduction system, kwenye muundo wa uume. Utakuwa una mapungufu wewe. Unaweza ukanywa dawa za nguvu za kiume, tatizo liko pale pale. Kwa sababu kumbe nguvu zako hazijapungua kwa sababu ya malighafi za kibiolojia. Umefanyiwa. Kila ndoto ina maana bwana. Lazima ujue, uende kwa wataalamu wakufasirie.
wakupe ushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya nne, na ndio maana nikasema muda kama utaruhusu ndio tutakwenda mpaka zile unaziona ukiwa hujalala. Sasa mpaka sasa hapa tuko kwenye dalili ya nne na ziko dalili 13, na tuna mambo muhimu ya kuzungumza kuhusiana na tarehe ngapi? Tarehe 29. Jamanini, tarehe 29 hii operation inaambatana na kitu kinachoitwa Chaletochi Oil. Tuseme sote Chaletochi Oil. Sijasikia, tusemeni Chaletochi Oil. Hii Chaletochi unaweza ukajua, lakini oil wengine unaweza wasijue. Shekhe anasema mafuta. Mafuta ya Chaletochi. Kama nyinyi mliwahi kuona maajabu kwenye mafuta ya radi, wapo waliona chale wamechanjwa, wapo walioona wamepigwa mihuri katika miili yao, wapo walioona alama za bakora katika miili yao baada ya kutumia mafuta ya radi. Sasa Chaletochi Oil ni zaidi ya mafuta ya radi. Na kushauri, acha ubakhili. Hebu jiandae uweze kupata hii Chaletochi Oil. Jiandae upate mafuta haya. Ni mafuta muhimu sana kuliko unavyofikiria. Dawa zina nafasi yake bwana. Dua zina nafasi yake pia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba, anatadawa ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akawaambia, tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Maneno ya Mtume haya. Hakusema someni dua enyi waja wa Allah. Mungu hakuweka tatizo ila ameliwekea dua. Mahala hapa alizungumza dawa, japokuwa dua pia ina mchango wake mkubwa sana, lakini hapa Mtume alizungumza nini? Alizungumza dawa. Manake watu walinipigia kelele, shekhe, rudisha Chaletochi, tufanye operesheni na yale mafuta ya radi uyalete. Nikamwambia naleta kilicho bora kuliko mafuta ya radi, naleta operesheni ya safisha safisha bora kuliko operesheni ya Chaletochi. Sasa wapo waliochanjwa Chaletochi, na mchawi akikuroga huwa hakuachi hivi hivi, lazima akupige zile chale zile, na anakupaka dawa, inapenya, inaingia kwenye mfumo wa damu, unakuwa nayo katika mwili. Mahala popote ukienda yeye anakuona, lolote ukilifanya yeye anakumulika tu. Yaani hawa wachawi hata tunapostarehe na wake zetu wakati mwingine wanatuona, wana hiyo elimu waliopewa. Sasa ikiwa leo mtu anafunga tu CCTV kifanya kitu ina rekodi, mchawi pia naye ana zake za kienyeji, lazima akuone Chaletochi. Sasa ubaya wa kuonwa na mchawi, yeye anakutangulia hatua 100 mbele, kabla hujafanya yeye kishaenda kublock. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria wa awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani. Anaweka vipingamizi kabla wewe hujafanya lolote. Na ndio maana Chaletochi Oil, haya mafuta tumefanya visomo vya hatari sana, vyasiharibiwe haya mafuta, mtu yakiyatumia ayatumie kama yalivyo. Madhara ya Chaletochi. Lakini kuna chalewanga, na mara nyingi watu wanaochanjwa chalewanga wanabadilika, wanakuwa wana roho za kichawi, nuru inapotea kwenye mwili. Hata mtoto mdogo akimuona lazima alie chalewanga. Lakini kuna chalegiza, ndio kuvikwa kivuli kibaya. Sasa tumeandaa Chaletochi Oil, mafuta haya kwa ajili ya kuiondoa hiyo, na ndani yake kuna vitu 12. Visikilizeni vitu hivi. Kama wewe una utaalamu wa kwenda kuchanganya, nenda kachanganye, lakini si tunakuandalia kilicho bora kabisa. Kwanza kabisa ndani yake kuna mafuta ya zaituni.
Na namba mbili, kuna mafuta ya tini, zaituni na kuna tini. Ukiona kule makanisani wanasema upako, upako, ni mzaituni na mtini. Ujue tu namna ya kuyachanganya ili uwe upako. Ukiwa mbali ukinyoosha tu hivi unaona watu wanaanguka. Sio mpaka ile umshike umsukume. Kwanza unamsukuma, ameanguka, kumbe umemsukuma. Mbali tu hivi. Zaituni na tini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema watini wa zaituni, ninaapa kuwapia mti wa mtini na mti wa mzaituni. Ukiona kitu kinaapiwa na Mwenyezi Mungu, jua ndani yake kuna siri kubwa. Kwa hiyo kwanza kwenye hayo mafuta Chaletochi oili kuna mafuta ya mzaituni, kuna mafuta ya mtini. Lakini mafuta ya tatu kuna zaitul khardali, mafuta ya mti unaoitwa khardali. Huwa unatoa vimbegu vidogo vidogo, na haya ni hatari mno kufichua chale tochi, chale wanga, chale giza, kufichua alama za kichawi ulizopigwa, bakora za kichawi. Na ukishapigwa bakora za kichawi bwana, ni hatari sana. Jana nikupeni kisa cha mamangu. Mamangu ana visa vingi sana. Wakati huo ni mtoto mdogo akiwa Singida huko kwao, anakwenda shule mdogo, na walikuwa wanatoka mbali, shule ziko mbali enzi zile. Wakati ule shule zilikuwa hazikujengwa kila kijiji. Anatoka nyumbani anakwenda shule, kiza kiza bado kipo hivi, kafuatwa na kundi la fisi. Wale fisi wakawa wanamcheka. Wale fisi wakawa wanafanya nini? Wanamcheka. Ule uliaji wa kumcheka wanamsindikiza. Kundi jingine liko upande wa kulia, kundi jingine liko upande wa kushoto. Anakwenda shuleni. Mpaka anafika shuleni, kule shuleni mamangu hoi taabani. Hoi taabani, homa si homa. Yaani mwili mzima kama vile kidonda. Ikabidi walimu wamchukue. Wakati ule yanakodishwa yale matela ya punda yale. Ilikuwa ni punda ndio usafiri wa kule ilikuwa hivyo. Ndio maana watu wa Singida wakati mwingine wanataniwa, hawa wanakulaga punda hao. Usafiri punda, kakodishiwa punda, karudishwa nyumbani. Hoi taabani, hamjui anayetoka, hamjui anayeingia. Mimi nakumbuka mpaka hii leo mama yangu akanipa story, alifuatwa mzee mmoja anaitwa Mzee Anthony. Anaitwa Mzee Anthony, akachukua mnyaa akaweka kwenye maji, kisha akaweka dawa zake, kisha akawa anaroweka kile kivumbasi, alafu anamchapa nacho marehemu mama yangu. Kadi alivyokuwa anachapwa, alama zikawa zinaonekana kwenye mwili. Kisha yule mzee akasema hizi ni bakora za kichawi hizi. Kwa hiyo wale hawakuwa fisi peke yao, basi walikuwepo na wachawi. Kwa hiyo alitandikwa bakora za kichawi, zikaonekana zile. Kisha akapewa mafuta maalumu akawa anapaka, zile alama zikapotea. Sasa tunapozungumza bakora za kichawi zipo, yawezekana wewe una matatizo, kumbe zinazokuuguza ni bakora. Yawezekana una masu alkulia, maumivu ya mwili mzima, kumbe kinachokutesa wewe ni nini? Ni bakora. Sasa Chaletochi oil, haya mafuta yanasaidia sana kufichua, na zikishafichuka utaendelea kupaka, zitafutika. Kwa hiyo mafuta ya khardali na yenyewe yamo humo, yana mchango mkubwa sana kuondoa chale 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 ulizochanjwa, bakora ulizotandikwa, mihuri. Lakini pia ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo. Huku Usukumani wanaita mafuta ya mbarika. Huu mti pia una maajabu sana, huu mbarika. Ukichukua yale matunda yake, huu mbarika yale matunda yake yale, ukichukua ule mti halafu ukatafuta nyoka ukamkata kile kichwa, sawa, kisha lile tunda ukaliingiza kwenye mdomo wa nyoka lile tunda. Kuna vitu mimi sivisemi kwa sababu hapa tufundishani uchawi hapa. Kisha unakwenda unachimba shimo unakizika kile kichwa. Kuna vitu unafanya. Halafu pale wewe pamwagie kila siku. Mwagia maji kila siku, kutaota ule mti wa mbarika.
Sasa zile nyuzi nyuzi zake zile, kuna namna ya kuzitengeneza ukaweka kwenye nyumba yako. Yule ni nyoka mkubwa sana anailinda nyumba yule. Yaani mbaya akija yule nyoka anatokea aliyakuwa na hasira mbaya sana. Utafukuzwa wewe na ole wako uwe mwepesi mwepesi ya kukamata yule nyoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila alichokiumba unaweza ukakitumia kwa uzuri, lakini pia unaweza ukakitumia kwa ubaya. Ndio akasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka Mwenyezi Mungu ndiye amekuumbieni nyinyi binadamu vitu vyote vilivyomo ardhini. Unaweza ukatumia kwa uzuri, we mwenyewe kama roho yako mbaya unaweza ukatumia kwa ubaya. Kwa hiyo kwenye mafuta ya chaletochi umeingia mnyonyo, mafuta yaliyokamuliwa kutoka kwenye mti wa mbarika, mti wa maajabu sana huu, alimradi ujue tu unautumiaje. Lakini ndani yake tumeweka miski nyekundu. Kuna miski nyekundu. Kesho nikipata fursa nitaeleza maajabu ya miski nyekundu. Lakini pia tumeweka miski nyeusi na pia tumeweka miski nyeupe. Miski nyeusi ni ya unga, miski nyeupe ni ya unga, lakini hii miski nyekundu ni kama vile imekaa kama sabuni sabuni hivi, kitu kigumu kigumu kwenye mafuta hayo chaletochi oil. Lakini pia ndani yake umeingia unga wa mnyaa. Umetengenezwaje ule mnyaa mpaka ukapatikana unga? Tazungumza kesho. Na mmeona mama yangu, ili zile bakora zionekane, ulitumbukizwa mnyaa kukawekwa dawa. Mtaona faida ya mnyaa kwenye kudhihirisha vitu visivyoonwa. Lakini ndani yake pia kuna unga unaotokana na mfupa wa ngamia, kumewekwa humo unga unaotokana na mfupa wa ngamia. Lakini pia kuna unga wa kizabuni, na kizabuni ni hatari sana kubatilisha uchawi, ni hatari sana kuzuia vitu vinavyotembea katika mwili. Kizabuni, dawa nyeusi hivi, na dawa nyeusi mara nyingi huwa zinaondosha vitu vibaya. Lakini pia umewekwa unga wa mangube, na yenyewe pia ni dawa nyeusi. Lakini pia tumeweka unga unaotokana na jivu la aya ya 22 katika surati Qaf. Yaani ile surati Qaf imeandikwa kwa zaafarani, mchanganyiko na majiwardi na miski. Zile karatasi zikaunguzwa, lile jivu na lenyewe limeingia kwenye mafuta hayo. Aya ya 22 inasemaje katika surati Qaf? Mwenyezi Mungu anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka liyawma hadid. Hakika we mwanadamu ulikuwa katika ghafla, ulikuwa umejisahau kutokana na siku hii ya leo. Mungu anazungumzia ile siku mwanadamu anakufa au ile siku ya Kiyama. Anaambiwa we mwanadamu ulikuwa umeghafilika kunako siku hii ya leo. Fakashafna anka ghitaaka, leo tutaondosha pazia kwenye macho yako, tutaondosha pazia. Fabasaruka liyawma hadid, macho yako leo yataona visivyoonwa. Aya hii huwa inatumika kufichua vilivyofichwa ili uweze kuviona. Na miongoni mwa ambavyo tunataraji kuviona ni chale tochi, chale giza, chale wanga, bakora za kichawi, mihuri ya kichawi. Aya hii imeandikwa, imechomwa, jivu lake limeingia kwenye chale tochi oili. Na aya hii si ya mchezo jamani. Aya hii sio ya mchezo. Aya hii mimi wakati nikiwa mwanafunzi Kigoma kule Ujiji, tulikuwa tukitaka tuwaone majini, tulikuwa tunaiandika hii aya usiku, kisha tunafunga usoni, kisha unatembea unawaona majini, tena kwa maumbile yao unawaona. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka liyawma hadid, tumeondoa pazia kwenye macho yako utaona visivyoona. Na kweli una uwezo wa kuwaona wachawi kupitia aya hii. Mashaitani wa kijini wanaonekana kupitia aya hii. Na tutaelekezana namna ya kuona wachawi kupitia mafuta haya. Kama una roho ngumu, ukiwa na roho nyepesi usimuone mchawi bwana. Ukiwa na roho nyepesi usirogwe ukamuona mchawi. Mimi nikiwa mdogo sina hata elimu hii, mimi nishawahi kuona wachawi bwana. Kwani nilifika nyumbani, njiani tu nilianguka.
Nikapoteza fahamu. Nimekuja kubebwa napelekwa hospitali, mimi sijijui. Mama anakuja anasema huyu sio hospitali, mtoeni. Na mamangu alikuwa ni mtu mzito, hakuwa mtu wa kawaida mamangu. Mamangu Dar es Salaam Kibaha alikuwa anafanya kazi ya tiba. Kibaha nzima inamfahamu, na ndio kaugua kule na kafia kule. Asema huyu sio wa hospitali huyu. Mimi kuwaona tu wachawi ni hatari. Kwa hiyo ukitaka tutakuelekeza kupitia mafuta haya. Lakini usipotaka vile vile, mimi nataka nionye tu chale tochi, chale wanga, chale giza, pia utaelekezwa. Sasa mafuta haya yatatolewa, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa kubwa zaidi, hii barua ya mtume hii ni muhimu kuipata. Sasa ikiwa wewe umepata barua unalalia kwenye nyumba yako inatosha, sio lazima uchukue na barua nyingine ya kuning'iniza. Labda kama una nyumba nyingine na nyumba nyingine shekhe, lakini ile ile ya kulalia inakutosha. Ndio maana huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliilalia tu, lakini ikawa ni sababu ya kushika adabu wale waovu wote walioko ndani ya nyumba. Labda kama una nyumba nyingine au una eneo lako la biashara, ndio utaniambia shekhe, nataka unipe mbili na nyumba nyingine mimi na nina eneo langu la biashara, mimi nitakupatia. Lakini kubwa zaidi, kesho njoo na mnyaa, njoo na vipande 7 vya mkaa. Usiache mnyaa kesho asubuhi, usiache kuja na vipande 7 vya mkaa. Tunakwenda wiki ya ngapi hii? Wiki ya ngapi? Sasa njoo kesho asubuhi na mnyaa, njoo na vipande 7 vya mkaa. Leo hii tutakugawia kombe la bure, nenda kalitunze. Kwa wale ambao hawajapata barua ya mtume pia tutagawia leo. Haya ni maandalizi ya dua kubwa ya tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2025. Sasa kwa wale ambao wanahitaji namba zetu za simu kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada, yuko nyumbani kwake, unaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Kuna wengine wanacheka, wanazo tu hizi namba. 07 63 70 95 05. Kama ni Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Kesho muwahi mapema, dua nitaianza mapema sana. Na nilisema baada ya hii operation ya mnyaa na vipande 7 vya mkaa, tutaingia kwenye kuiandaa Ahlul Badri sote, itaandaliwa na sisi sote. Tunaiandaa miezi 3. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.